Kama mechi ya leo umeiona. Of course timu inacheza iko chini sana, na level yake ya fitness ya wachezaji iko chini. Of course naona hata upande wa fitness, tafute kocha mzuri wa fitness na wewe mwalimu atuache kidogo, timu level yake iko chini.
Fitness hii watu wanalalamika hata kwa Mpanzu imekuwa yuko chini ya ile kasi hana Mpanzu kama alokuja nayo.
Yani kwa Mpanzu analalamika iko chini, lakini total ukiangalia timu nzima kiujumla wachezaji wengi wacheza chini. Sio Simba ambao sisi tunaijua, sababu msimu uliopita Simba anacheza finali shirikisho Afrika, timu ilikuwa inakimbia muda wote, Simba inakuja tunaitia nataka mambo. Lakini sasa hivi naona mechi karibu mechi ya tatu naiangalia, timu iko chini sana. Of course upande wa fitness mwalimu hatuna. Pia inabidi
Kwa hiyo watu nini linatakiwa benchi la ufundi jipya.
yani kama napata benchi la ufundi jipya, maana nakuja na watu wapya, mtu wa fitness nipate mtu wa fitness wa ukweli. Sababu nikikwambia ukweli upande wa fitness msimu uliopita at least tulikuwa tuko vizuri. Lakini msimu toka tumeanza timu imekaa brother, timu imekaa Morocco almost mwezi mzima. Lakini timu inacheza vile kwa chini namna ile. Yaani hata jamaa zetu ambao wanakaa hapa Gamboni hapa Zanzibar ndogo hii. Wamefanya wanafanya wanakimbia. Lakini sisi tumekaa mbali tunacheza chini namna hii. Haiwezekani kitu kama hicho. Tuje benchi la ufundi lije aje na mtu wa fitness ambaye yuko vizuri.
Na sehemu nyingine ambayo unaamini kwamba mnyama akifanya maboresho anakwenda kuwa tishio zaidi ya hapa.
Yaani nikwambie kitu cha kweli. Kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake.
Sawa sawa.
Fadlu Davids of course ni mwalimu ambaye ana jicho la kuona talent ya wachezaji. Tunajua safari hii ambayo sajili wa Simba asilimia kubwa na talent kubwa sana ya mpira. Isipokuwa kuna vitu vidogo vya kuongeza. Ndio nakwambia, kwa mfano tukiongeza fitness timu ikawa iko vizuri inakimbia inafanya vitu vyote. Timu brother, timu kubwa sana hii.
Selection ya mwalimu kwa leo ulivyoiona kabla ya game kuanza, ulijiuliza swali gani?
Of course selection ilikuwa ina maswali mawili tu haraka haraka. Swali moja la haraka haraka. Kwa mfano kwenye midfield kwanza Muzamiru, kitu ambacho kwangu mimi leo sikuweza kukielewa kwa haraka haraka kwa sababu Muzamiru amekaa nje muda mrefu sana. Alafu na Simba leo walikuwa na kiu kubwa kutaka kuona timu yao ina of course leo Fountain Gate kwa jinsi alivyokuja kwa game ya leo, mtu kwa benchi la ufundi kuna watu wawili tu wa sababu ilikuwa inatakiwa leo wale hata 7 goli 8. Lakini kwa sababu nilikuta Simba upande wa psychology wachezaji wengi hawajakaa vizuri kutokana na mwalimu ameondoka kienyeji, kaondoka kama Mswahili fulani hivi. Watu wengi hawajakaa sawa, watu wengi hawajakaa sawa.
Kawakimbia.
Kwa hiyo watu wana vitu vingi sana ambavyo vinaongea. Kuna wachezaji ambao mwalimu ndo kawaleta. Wamekuja wanapewa nafasi, anacheza mpira lakini ana maswali mengi, nitaendelea kuwepo au nitaondoka dirisha dogo. Yaani haelewelewi. Unajua mtu anakuleta mategemeo yake bwana, njoo ucheze. Afu leo unakuja siku mbili yeye anaondoka anakuacha wewe. Hata ungekuwa wewe brother, ungekuwa na maswali mengi sana. Kwa hiyo haiwezekani brother, lazima uwe na stress nyingi.
Yaani umeoa leo, kesho mke anakukimbia.
Noma sana inakuwa.
Eh bwana, Jonathan Sowah, Wilson Nangu ni wachezaji ambao wamekuwa kwenye kikosi leo kwa mara ya kwanza. Tuanze na Jonathan Sowah. Kwa kumwangalia tu, kipi ambacho unaamini anaenda kuwapa?
Bana Sowah mtu na nusu. Yaani hiyo mtu yote anayejua mpira ukimzungumzia Sowah anamzungumzia mtu wa mpira. Sowah ni mtu wa nusu. Mambo aliyofanya leo ni makubwa sana. Yaani japo kacheza mechi ya kwanza, lakini kwa sisi hapa tunafuatilia mpira, tunajua vizuri, tunafuatilia Simba. Sowah brother, tuna Sowah anakuja kutoa huduma kubwa sana safari ndani ya Simba Sports Club.
Nangu.
Lazima maneno yangu. Nangu ni beki mzuri sana. Isipokuwa sasa hivi amekuja Simba kwa kuna upepo kidogo, yule mtoto kutoka South Africa ule. Hatari, huwezi kumweka hata huko, hata uwe nani. Leo hii kufumbua huwezi kumwacha jamaa yuko nje. Kwa hiyo Nangu atacheza, anapata nafasi atacheza.
Jamaa yetu Jean Charles anastahili kuwa MVP.
Charles Ahoua bana kwa msimu uliopita anastahili kuwa MVP kwa sababu namba zake zinazungumza. Yaani hilo tuache maneno mengine sio nini propaganda, namba zake zinazungumza. Anastahili kuwa MVP msimu uliopita.
Na leo ameonyesha kwamba ana deserve.
Akacheza, lakini mechi mbili zilizopita hakuwa Charles Ahoua yule tunayemjua sisi. Alikuwa yuko tofauti sana. Na of course sababu Fadlu alikuwa ni kipenzi chake. Kuna muda tunahitaji kabisa kwamba Sowah ubao muite nje aingie mtu ambaye ana nguvu. Kwa mfano umemzungumzia mtu mmoja Abraham. Abraham ni namba Sowah anacheza vizuri kabisa. Ana talent, anafanya kila kitu chokijua wewe. Of course kama ninavyosema yule jamaa ni Miquissone ambaye amekuja kwa sasa hivi kwa staili ile. Yule jamaa ni afai yule janki. Yuko vizuri sana. Kwa sababu mwalimu wangu anajua hata Fadlu mechi zilizopita kama mbili angempa nafasi yule mtoto, tukifanya vitu vikubwa.
Eh bwana, kabla tujamaliza maliza hapa naomba nikuulize hili swali.
Ndio.
Kocha Suleiman Matola anatosha au Hemed Morocco anatosha?
Matola, Morocco wote ni walimu, lakini walimu ambao hawajaweza kufia kwenye level za walimu wenzetu. Yaani ni makocha fulani ambao watatufundisha, lakini itafika hatua watamaliza. Unajua kocha kishakuwa amemaliza, unakuta timu inakuwa iko vile vile, haina mabadiliko yoyote. Nihitaji tupate mtu ambaye atafanya vitu vikubwa, mwalimu ambaye atakuwa na kila siku ana mifumo mpya. Mwalimu wengi wa kibongo wanakuwa wanapenda sana kurelax, hawaongezi vitu. Yaani walichokuwa nacho wanabaki nacho kwa hicho hicho. Sasa tunataka mtu ambaye atakuwa anapambana, anahangaika kutuletea vitu vipya, mifumo mipya, vitu vya kisasa. Dunia sasa hivi imebadilika mpira brother. Kwa hiyo tupate mtu ambaye ana extra, sio watu kama wale. Of course watusaidie kama hivi tuna matatizo, tuende nao kwa sababu sisi hatuna mwalimu.
Kwa sababu watu Watu waokoe jahazi ndio kilichobakia, lakini kutaka mwalimu wa ukweli wa Simba tukae chini, sio tukotoka tena bwana sijui vile, hapana.
Unaokoa jahazi.
Atafute mwalimu wa ukweli hapa.
Na uzuri wake kuna international break ya.
Ndio maana yake. Tunaona mwezi kuna game kama ngapi za kimataifa hapa. Fanya mipango mabadiliko.
Bwana, Ulaya shabiki wa timu gani?
Bwana, Manchester United, timu ambayo da Mwenyezi Mungu ndo anayejua, tumwachie Mungu.